Sawa? Lakini kwa nini tunapewa huu mstari? Kwa maana ndani yako, ndani ya kichwa chako, ndani ya maindi yako, namna unavyofikiri wewe unabidi ufikiri namna gani wewe unaweza ukasaidia wengine, namna gani wewe unaweza ukatatua changamoto za watu wengine, ili sasa fedha itakufuata kwa ajili ya kusapoti kile kitu ambacho unakifanya. Imeeleweka jamani? Mfano nani? Mfano ni Suleimani. Suleimani. Tunaambia Suleimani hakuna mtu ambaye atakuja kufikia utajiri kama Suleimani. Lakini tukumbuke Suleimani alikuwa na nini? Alikuwa na nini? Hekima. Kwa alikuwa na kitu ndani yake. Kile kitu ndani yake ndo kilimsababisha vingine vyote vije kwa ajili ya kusupport kile kitu ambacho kiko ndani yake. Sisi tunaelewana nyewe viumbe? Sawa? Kwa hiyo wewe mentality yako ndani yako inabidi uweze kujua namna gani. Mwambie Mungu, Mungu mimi ni nani? Tusiwe kama mbuzi tu, tupo tupo tunasubiri kufa. Imeeleweka? Mungu mimi ni nani? Kwa nini niko kwenye hii dunia? Nimekuja kufanya jambo gani? Imeeleweka eh? Kwa tukishajua hayo, jambo gani umeshalifanya au inabidi ufanye jambo gani? Inabidi utatue changamoto gani? Kwako wewe itakuwa nini? Itakuwa rahisi hizi pesa na mali kuja kwako kwa ajili ya kutumikia kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Imeeleweka wapendwa? Watu wote ambao ni great, watu wote ambao ni wakubwa walikuwa watatuzi wa changamoto fulani. Ndio maana wako pale, ndio maana pesa iliwafuata. Tumepatana wapendwa? Lakini wewe ukiwa unaanza tu kichwani, pesa, unajua inabidi nipige pesa, inabidi nipige pesa. Utakuwa mwizi. Utakuwa nini? Mwizi. Wewe mwisho wa siku utakuja kuwa mwizi, na ukishakuwa mwizi ina maana kwamba wewe tena hofu ya Mungu ndani yako haipo. Imeeleweka? Utawanyonya wale wanyonge ili wewe upate. Si unakuwa binafsi? Imeshaeleweka? Hivi kwa nini Mungu alitoa wale mstari kwenye Biblia kwamba leteni zaka kamili ghalani mwangu sijui? Alafu yani ukina nani anasema mmeniibia. Kwa nini anasema mmeniibia? Kwa nini anasema mmeniibia? Kwa nini anasema kwamba tumemuibia? Tusipopeleka zaka kamili sijui na sadaka ghalani mwake ili viwe vingi. Kwa nini? Tunajipenda zaidi sisi. Jamani, tuko kwa ajili ya wengine. Tuko kwa ajili ya nini pia? Yaani wewe jinsi ulivyo, ule upekee uliopo nao ndani yako, lengo ni hili moja. Wewe una kitu umekuja nacho kwenye hii dunia. Inabidi uwasaidie watu wengine, alafu sisi wengine tutakuja ese Mungu huyu mkubwa. Hivi ni akili zako kweli zilifanya hiki kitu? Wewe haiwezekani bwana. Ah, sio wewe bwana. Wewe unaweza ukafanya kitu kama hiki? Unajua kukutana na vitu kama hivyo? Yaani unashangaa, haiwezekani bwana. Huyu sio huyu. Haiwezekani. Aise Mungu mkubwa. Wewe unaweza ukafanya kwa akili yako. Tunataka hizo wonders. Suleimani watu walimshangaa kila mahali. Dunia nzima wanamshangaa Suleimani. Watu wanasafiri wanatoka Ethiopia, wanaenda, wanatoka wapi, wanatoka wanamshangaa. Huyu mtu ana hekima ya namna gani? Umeshanipata? Lakini Suleimani hakuwa maskini. Kila mtu aliyekuwa anakuja, anakuja na zawadi, anakuja na dhahabu, anakuja na nini kwa ajili ya kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya nani? Ndani ya Suleimani. Kwa maana gani? Watu walimuona Mungu kwa nani? Kwa Suleimani. Mmeelewa? Sawa. Kwa na sisi tunatarajia tumuone Mungu katika maisha yako. Na sisi tumglorify Mungu, tumtukuze Mungu katika kile kitu cha pekee alichoweka ndani yako. Nikijamii sasa hisi, wewe, yani wewe. Yani kabisa, yani ile yani nyingi inamaanisha Mungu anafanyaje? Anatukuzwa. Imeeleweka jamani? Na popote pale huko duniani mtakapokuwa, mkiona mtu amekupa neno la maisha, neno la uzima, ukweli ambalo ukweli ukakuweka huru, usisite kutoa kitu kwa ajili yake. Hiyo ni principle nzuri sana, itakusaidia katika maisha yako yote. Imeeleweka eh?
Ndio.
Usisite unapokuwa unatoa kwa ajili ya ule mtu, inamaanisha naambia Mungu nimekuona kupitia kwa huyu mtu, jina lako lizidi kutukuka. If can you imagine, unasema hivi ameniona huyu jamaa, okay, kumbe Niona isi. Wewe lazima utazidi kunyanyuka, utazidi kuinuka zaidi. Umeelewa wapendwa? Sawa. Kwa hiyo Loveness, kesi sio kwamba kwambia pesa ipo, lakini huwezi kuipenda pesa. Inabidi uanze kujipenda wewe. Imeeleweka? Ukiipenda pesa tu inamaanisha hutathamini utu wako. Imeeleweka? Eh? Sinataka pesa, naweza kaenda kudanga tu nikajiuza hivi fresh, yani si pesa. Umeelewa? Eh? Ah, mimi si daktari tu amwache afya. Kwa kuna kitu gani? Huyu mwanafunzi ajue asijue atajua mwenyewe. Kwanza shida nini? Mimi sinapokea mwisho wa mwezi. Umeelewa concept? Kwa maana mimi nakuwa najali pesa, napenda pesa. Ndio shina la maovu yote. Lakini mimi nikiwaza huyu naye ni mtu ambaye mimi nipo kwa ajili yake, inamaanisha mimi nitajitoa kwa ajili yako wewe, nitajitoa kwa ajili ya watu wengine. Na napofanya hayo kujitoa kwa ajili ya watu wengine, inamaanisha vinginevyo vyote vitanifuata kwa ajili ya kusapoti yale matendo mema ambayo yanakuwa nini nayafanya. Jamani, tumeelewana kweli wapendwa katika Bwana? Sawa. Kwa hiyo usije ukaenda nimesema mama, yeye anakuambia madam yule tusipende pesa. Umenipa pesa, ah, acha kabisa. Sio hivyo, sawa wapendwa? Tuko pamoja? Nachozungumzia kikubwa, jithamini. Ukishajithamini ukajua utu wako, inamaanisha na wewe utawathamini watu wengine. Utawathamini vipi watu wengine? Kwa kuona kwamba sisi wote ni wanadamu, tunaishi duniani kwa muda mfupi, nilicho nacho inabidi niweze kushare pia na wengine. Imeeleweka wapendwa katika Bwana? Sawa? Ndio. Kwa hiyo sio kwa namna hiyo ambayo Justine, you have to take me first. Not theirs. Sawa? Eh? Yeah. Jamani, are we together?
Yes.
Tuko pamoja? Tuko clear? Charles, are we together? Yes.